Naam, karibu tena. Jamii ya Ogiek kutoka eneo la Chepkitale huko mlima Elgon imetoa wito kwa tume ya ardhi ya humu nchini kuwatengea sehemu ya msitu wa mlima huo. Wanashikilia kwamba msitu huo umekuwa makazi yao ya muda mrefu na kwa sasa basi wanataka kusajiliwa kwa eneo lao la msitu kama ardhi ya jamii, mbali na kutaka kupewa hati miliki ya ardhi hiyo.
Jamii ya Ogiek imeorodheshwa na wanahistoria kuwa miongoni mwa wakazi wa zamani zaidi nchini Kenya. Lakini suala la ardhi limeibua utata kwa jamii hiyo tangu enzi za ukoloni.
Walikuja wakatu displace, wakati wale displace after, I mean, independence, na the government also hakuweza ku address our issues of displacement, na mpaka sasa ndio tunajaribu kuseko kutatua, na ili hali tunapata changamoto nyingi sana.
Jamii hiyo eneo la Chepkitale sasa inataka itengewe ardhi ya msitu wa mlima Elgon, kwani imeishi hapo tangu jadi bila kuathiri misitu wala mazingira.
Miti hii itatoa maua na asali itatoka ndani. Miti hii italeta mvua, ng'ombe yao itakula nyasi.
Kwa sasa wanalalama kwamba shughuli za huduma ya misitu nchini KFS kama za ukataji wa miti zinahatarisha kipato na hali yao ya maisha. Akizungumza kwenye kikao na jamii hiyo, afisa wa tume ya ardhi Ben Opa amesema maombi yao yatatiliwa maanani kuambatana na katiba.
We want to use Chepkitale community or Mount Elgon, Ogiek community of Mount Elgon, as a pilot and as a model for case study to demonstrate. As a pilot and as a model case study to demonstrate how forest dwelling communities can live in harmony with biodiversity.
Maisha ya jamii ya Ogiek ya mwituni yamewafanya wapitwe na mengi ya maendeleo kama masomo, uongozi na haki za umiliki wa ardhi. Ogiek pia wamejipata taabani katika maeneo ya msitu wa Mau na mlima Elgon, wakifurushwa mara kwa mara kwenye mizozo ya uharibifu wa misitu na unyakuzi wa ardhi. Wanatumai serikali sasa itasajili eneo lao la msitu huo wa mlima Elgon kama shamba la jamii na kuwapa hati miliki. Mark Namaswa, KTN News.